FIFA na CAF taratibu zao zinasema mpira unasimamiwa na chombo huru cha soka na sio mahakama wala serikali.
Sahihi.
TFF haiingiliwi na serikali wala waziri.
Labda wazee wamepekua pekua wamezikuta hizo kwamba labda kwenye wigo wa sheria kuna sehemu inawaruhusu kwenda mahakamani.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama, ni vichekesho. Huyu ambaye alichapisha, kwa sababu
Lakini nasema kwani wewe haujisikii vibaya kwamba wanaenda waandishi wewe unabaki?
nijisikie vibaya kwa nini? Kwani mimi nasafiri nchi ngapi? Mimi nimeshasafiri sana Simba.
Dokta, tunasema nani ndege ya mama, mama katoa ndege.
Yaani iko hivi. Labda nikwambie kitu kimoja. Ndege ya Mama Samia imetoka, lakini je, unajua imetoka kwa malengo gani? Mwisho wa siku wanaopanga nani aende na asiende ni viongozi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo haiwezi kulazimisha. Afu obvious mashabiki wa Simba wote tunaona wewe. Hakuna shabiki hata mmoja anasafirishwa. Kila mmoja anasafiri kwa gharama zake. Mimi huwa nasafiri kote, nimeenda Kongo, nimeenda Malawi, nimeenda Angola, nimeenda Zambia. Kote kujua wewe nimefika Uganda. Unaona vizuri? Na kwenda tunakwenda kwa hela zetu, mikoa yote Tanzania bara tunaenda. Unaonaje? Ni kwa hela zako naenda. Kwa hiyo kama bajeti yangu mimi haijaruhusu kwenda Morocco, siwezi kwenda. Kwa hiyo mpaka bajeti yangu niruhusu, nina bajeti. Kama sina bajeti siwezi kwenda. Huwezi kuforce. Unaona vizuri? Swala mama kutoa ndege, hajasema imetolewa ndege kwa ndege ya bure kwa ajili ya Dr. Mo aende.
Kwamba watu wakasema bana, kulikoni kuona waandishi wanakwenda, kwa nini wafia timu kama kina Dr. Mo paka koli na kauka wasiende?
Sasa hayo ni
Na sisi tukasema ngoja tufikishe ujumbe kwamba Dokta unajisikiaje?
mimi niko vizuri kabisa, wanaokwenda wakwende, wanaobaki tunabakia, tutashangilia timu yetu ikiwa Tanzania.
Kwa hiyo hata viongozi ikiwa wiwa jina lako likawemo sawa.
Yaani iko hivi. Umesikia? Labda nikwambie kitu kimoja. Umesikia? Sio wote ambao wana nafasi ya kusafiri na sio wote ambao hawana nafasi ya kusafiri.
Ni sahihi.
Kwa mfano mimi nafasi yangu kusafiri saizi haipo kwa sababu bajeti hiyo ya kusafiri sina. Umeelewa? Ningekuwa na
Maka anasema ukweli unamweka mtu huru.
bajeti ya kusafiri kwenda Morocco, ungeniona kabisa leo.
Hivi haraka haraka kwenda na kurudi Morocco kwa ndege pamoja na malazi na chakula na kula na kila kitu.
Milioni 3,200,000.
Si mchezo.
Mimi nishalipiga milioni 6 kwenda sehemu kwa ajili ya Simba.
Kodi hiyo.
Yaani nishalipia milioni 6 ya kwangu kwa ajili ya kufuata Simba. Na sikulalamika.
Dr. Mohamed.
Sasa si vitu vya kawaida, lakini sasa hizi bajeti hiyo sina. Kwa hiyo tutashangilia hapa Tanzania wakirudi tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Bana, tunamalizaje sasa ndugu yangu? Yanga bwana, sasa hivi inabidi uwe makini unapozungumza nao kama ambavyo unaweza ukalimwa notice.
Yanga, mimi labda nikwambie kitu. Yanga ni timu ya migogoro. Kama wanabisha ni notice yao tuone. Yanga ni timu ya migogoro.
Ukienda namna tofauti na namna ambavyo wao wanatarajia unalimwa notice.
Kwa mfano nikisema Yanga timu ya migogoro, kwani ni uongo? Si unaona wanavyoleta migogoro? Leo wanaikataa bodi ya ligi.
Wao wazee wamesema wanaweza wakaenda mahakamani.
Si migogoro mahakamani kufanya mpira wa nchi unaamuliwa mahakamani? Nani alikwambia?
Uliwasikiliza wazee?
Nani alikwambia mpira wa nchi unaamuliwa mahakamani?
Hebu twende kidogo kwenye sheria.
Mpira wa nchi unaamuliwa na vyombo husika vya mpira. Na ndio maana juzi bungeni wabunge wa Yanga waliamua kuprovoke bunge, wakataka kuingiza ajenda ambazo kimuongozo wa bunge hakuna, spika kadhibiti hilo. Unaona vizuri? Mbunge Msukuma na Sefu Gulamali, unaona ni wale ni wapo Yanga, na Sefu Gulamali ni mmoja wa wajumbe wa kamati tendaji wa klabu ya Yanga, akataka kumprovoke bunge ili aingize ajenda ambayo tofauti. Mbunge Musa Hassan Bunge kampa mwongozo wa bunge ulivyo, kwa mambo haya bungeni hatuyaruhusu, sio ambayo yanaruhusiwa bungeni, na serikali ikajibu kupitia waziri Palamagamba. Unaona vizuri? Kabudi kawaambia swala la Yanga na Simba dabi ya Kariakoo tumewachia mamlaka za kimpira ambao ni TFF na nani na bodi ya ligi ndio wanaamua. Serikali haitaki kuingilia mpira. Tuweni shule, waandishi wa habari mwambie.
Ina maana wazee wa Yanga kile kikao walichokaa kwamba hawajui wanachokifanya?
Hawajui.
Wazee wa Yanga na umri ule.
Hawajui wanachokifanya kwa sababu FIFA na CAF taratibu zao zinasema mpira unasimamiwa na chombo huru cha soka na sio mahakama wala serikali.
Sahihi.
TFF haiingiliwi na serikali wala waziri.
Labda wazee wamepekua pekua wamezikuta hizo kwamba labda kwenye wigo wa sheria kuna sehemu inawaruhusu kwenda mahakamani.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama, ni vichekesho. Yaani ni vichekesho.
Wazee wa Yanga.
Umeona vizuri? Yaani vichekesho vya mchana. Ndio maana nakwambia Yanga ni jukwaa la makomedian wengi. Ndio maana asubuhi unaweza kuamka kesho supu pale Jangwani, watu wote Jangwani kwenye supu. Kwa sababu gani? Unakwenda mahakamani kumshtaki nani? Unakwenda mahakamani kushtaki kwa kifungu kipi? Ingekuwa ni katiba, ni issue ya kikatiba, mahakama ingeruhusiwa, lakini unaenda kuzuia mchezo wa Kariakoo dabi. Mahakama gani itasikiza kesi hiyo? Haipo mahakama. Sio ya Kisutu wala ya hakimu mkazi wala mahakama kuu wala mahakama rufani. Hakuna mahakama hiyo.
Kwa hiyo kwa huyu mzee wa Yanga ambaye anakutazama sasa hivi dokta, kwamba wewe una nini cha kumwambia wakati wao wameazimia kwenda mahakamani wanaiburuza bodi ya ligi?
Waje niwape shule na magala kuendea mambo yao.
Wazee wa Yanga.
Wasikurupuke kurupuke tu, vitu vingine ni vya kisheria zaidi. Wazee pale wengi hawajasoma masuala ya kisheria, hawajui.
Na wamemwambia engineer kwamba hii timu ni ya wanachama, sio ya engineer wala ya Arafat.
Kwa sasa engineer yule si amewekwa tu pale.
Mwenyekiti wa vilabu.
Na ni kweli ni timu ya wanachama Yanga, kwani ni timu ya mtu? Ni timu ya wanachama wako sahihi.
Ni tofauti na Simba.
Hata Simba ni timu ya wanachama.
Kwa wazee wako.
Wako sahihi kumwambia
Sasa wanaiburuza mahakamani bodi ya ligi.
Kwa kesi gani?
Wao si ndio wamesema
Utaona kama kuna kesi hiyo itaendeshwa. Hamna kesi hiyo.
kwamba na hiyo nayo itokee na hiyo na yenyewe wamefeli.
Ushawahi kwenda mahakamani wewe una file kesi, unakwenda kwa masheria ya serikali kwa bei kesi hairuhusiwi kuingia mahakamani. Ushaona ndio kitu ambacho tuambiwe
Kwamba itokee tena na kesi nayo ya hii ambayo wazee wanasema wanaiburuza bodi ya ligi mahakamani na wenyewe wafeli tena.
wataferi kila kokote tunakokwenda. Kwani za Cuba kuna watu wameenda mpaka Ikulu wamefukuzwa.
Nihesabie kesi ngapi za Yanga ulizozikumbuka wewe wamefeli.
Nyingi sana. Lazaro, kesi ya Lazarus Kambore wameferi. FIFA ikawapa demand notice ya kumlipa Lazarus Kambore zaidi ya milioni 700.
Mzambia yule?
Kama wanabisha wanaandikia mimi demand notice kama huu ni Kambore alikuwa Mzambia.
Alikuwa Mzambia striker. Sawa twende.
Unazuri.
Kesi nyingine.
Hiyo kesi ya kwanza wakashindwa vibaya mno na mwanasheria wao Patrick Simon.
Wakashindwa.
Mwanasheria ambaye alikuwa
Lakini sasa hivi amejiweka pembeni.
wakati wenzake wanasoma sheria darasani wamsikiza profesa akifundisha sheria, yeye alikuwa anatoroka darasani. Anatoroka vipindi. Kesi ya pili ni Yanga na Bernard Morrison. Waliferi TFF wakaenda kasi wakapigwa cha kichwa. Unaona vizuri? Kesi ya tatu ni Yanga ya Luken May, kocha wa Yanga Afrika. Walimlipa milioni 250. Unaona vizuri? Hiyo kesi ya ngapi? Kesi ya tatu chini ya wanasheria wao wanaojiita wabobea.
Ya tatu.
Kesi ya nne ni kesi ya Yanga na kiungo wa IPL
Nani huyo?
Gael Bigirimana.
Gael Bigirimana.
Waliferi vibaya wakatokea kulipa milioni 700 wakana mtunza Avic Town kwa siri.
Du.
Unaona vizuri? Hizo kesi kaferi Yanga. Unaona vizuri? Hiyo kesi hiyo. Lakini kesi nyingine ambayo naweza kukupa ni kesi ya Yanga na Yannick Bangala Litombo. TFF pale.
Wakafeli nenyewe.
Walimpa Yannick Bangala dola 25,000 wabishe.
Du, kesi nyingine.
Waliferi. Walimpa dola 25,000. Kesi hiyo Yannick Bangala Litombo alisimamiwa na Jasmine Razaki. Kesi ya sita ni kesi ya Jumaa Shabani.
Soja ya Bemba.
Soda ya Bemba. Alikuwa na kesi pia TFF pale.
Na wenyewe walishindwa.
Walishindwa Yanga Afrika.
Kesi nyingine.
Hizo ngapi hizo fika?
Na nakaribia kuchoka. Kesi nyingine.
Sasa kuna kesi rukuki zingine, kuna kesi ya Yanga na mchezaji gani?
Okra Magic walishindwa.
Hata kwanza Magic, Skudu Makudupela Maharatani, mzee wa mapiano.
Boludence.
Walifeli. Yaani Yanga.
Wala kuchekesha. Skuli Makudubela.
Skudu Makudupela kesi ya 8 hiyo.
Zote wanafeli wananchi.
Kiungo Skudu Makudupela namba 6 ile ambayo walizuga, unaona vizuri? Haya, njoo kesi Ojika Magic Magician kutoka Benchima.
Ambaye alifunguliwa kwenye box Zanzibar.
Kaka alifunguliwa ile sanduku.
Sema lakini kuna kama mazingaombo yalifanyika pale. Kuna siku ile nasema
Mazingira gani? Ile kesi Yanga wamelipa dola 100,000, wamelipa Benchima dola 80,000, Bench United ya Ghana, afu baadaye wakalipa dola 80,000 tena kwa mchezaji.
Bechem United. Kesi 9 hizo.
Kesi kaka nikihesabu mpaka asubuhi tutapata kucha.
Ngoja tumalizie tatu.
Kaka, si umesema unataka kesi 5?
Mbili za mwisho. Mbili za mbili.
Nimekutajia 9.
Nyingine.
Nyingine ambayo Yanga waliferi kwenye mashtaka yao. Kesi unakumbuka kesi kuna mchezaji mmoja anaitwa nani yule? Nimemsahau jina.
Tuachane nayo tumalize na kasi. Tumalize na kasi. Kasi wamefeli au wameambiwa rudini?
Kasi kaka Kiingereza hujui? Ingia Dr. Mohamed Hamis pale Instagram nimekupostia pale.
Kwanza ngoja, una mwanasheria?
Kaka mimi Yanga waniwezi.
Ukaandikiwa notice una mwanasheria?
Brother mimi Yanga, wale unaona Yanga, mimi waniwezi Yanga wote. Kesi zote wamefeli, mimi wataniweza? Yanga hakuna kesi imefanikiwa Yanga. Yanga ukienda nao mahakamani hata ukiweka jiwe, jiwe linashinda.
Kwamba una mwana
Kama unabisha waje kanifungulie kesi. Hawa niwezi Yanga, mimi nakwambia Yanga hawaniwezi kwenye kesi. Hata ukiweka jiwe hivi, jiwe linashinda.
bana, msimu mnawaonea sana.
Yanga hata akishtakiwa na bubu ambaye hajui kusema ni kazi yake anashinda kesi. Wewe Yanga na mwanasheria.
Sawa basi hawachezi. Wenyewe hawachezi.
Watacheza tu.
Watacheza.
Hivyo nimekwambia Yanga ni jukwaa la vichekesho. Kuna comedian wengi pale, kina Godi wale, comedian kibao, kina Mwalimu Yanga.
Bwana tumalize bwana, kwa tutegemee kumuona Elie Mpanzu kwenye viunga vya Twiga na Jangwani.
Hawezi kwenda kule. Ile Mpanzu amesaini. Labda leo nimepokea simu nyingi sana za watu wengi. Labda niweke hii clear na iende kama jinsi ilivyo. Nimepokea jumbe nyingi sana watu wakimzungumzia Mpanzu anakwenda Yanga kwa sababu baada ya kumsikia yule mchambuzi ambaye ni shabiki wa Yanga Hans Rafael akiwaaminishia watu kwamba kuna usajili utatikisa nchi hii, kwamba Mpanzu atasajiliwa kwenda Yanga. Niwaambie tu wanashabiki wa Simba mtulie. Mpanzu haendi kokote, ana kandarasi ya miaka 2, iye ni kipengele cha kuongezea kuongeza mwaka mmoja ndani ya klabu ya Simba, na ofa ambayo ameleta hiyo Yanga, Mpanzu ameshaikataa.
Tunamalizia, tunaishia hapa.
Mpanzu ana ofa kubwa sana ya B3.2 ya nje ambayo kama klabu kiamua yenyewe itaamua kumwacha.
Hiyo hiyo. Tumalizie hapa. Bana Mpanzu bwana B3.
B3.2 hiyo ni ofa nje.